Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niite Pastor Wilson Ngonyani. Siku ya leo nimekuletea ndoto ambazo huenda unaziota au pengine una jamii ya watu ambao wanakuzunguka wanasumbuliwa na ndoto za aina hii. Na kabla sijaenda kutafsiri, ni kuombe kusubscribe katika chaneli hii, kulike, kucomment na kushare, wasaidie wengine pia waweze kufunguka na kufahamu mambo haya ambayo siku ya leo nitakwenda kukuelezea. Leo nitagusia kwa habari ya ndoto moja ambayo ni ndoto ya kukimbia. Tafadhali nisikilize vizuri sana ili uweze kuelewa kinachoendelea katika maisha yako baada ya kuota ndoto ya kukimbia. Ni ndoto ya kufukuzwa au inawezekana ni ndoto ya kutembea, lakini unafuatwa na kitu kinachokupa wasiwasi, ama unakimbia wanyama, unakimbia mbwa, ama unakimbia vitu vya kutisha ambavyo havijulikani, ama unafukuzwa na kiumbe cha ajabu. Hizi ni ndoto ambazo zinaweza kumtokea mtu ambaye mtu yeyote ambaye ana kitu, ana kipawa fulani ndani yake. Au inawezekana unakimbia upo uchi, hauna kitu unakimbia, au unakimbia lakini wanaokufukuza ni watu ambao unawafahamu na ni marafiki zako, ni watu wa karibu. Na pia nimezungumzia kwa habari ya kufukuzwa na kiumbe cha ajabu. Lakini pia kuna wengine wanaota ndoto wanafukuzwa na ng'ombe. Karibu uweze kufahamu mambo ambayo hujawahi kuyafahamu katika maisha yako. Jambo la kwanza, ndoto hii haitoki kwa shetani, ni Mungu anakujulisha siri ya maisha yako. Wapendwa, naomba nikwambie jambo ya kwamba shetani siku zote hawezi kukubali wewe uote ndoto alafu kisha ukumbuke, ama asubuhi uamke uikumbuke. Ninaomba nikwambie jambo, hata kama una dhambi kiasi gani, lakini si kufariji kukaa kwenye dhambi, lakini ukiota ndoto ukaikumbuka, naomba uamini ninachokuambia, ni sauti ya Mungu inakupa maagizo unachopaswa kufanya. Unachotakiwa kuelewa ya kwamba Mungu ni roho, kwa hiyo hawezi kuzungumza kama binadamu, yeye anazungumza ndani ya roho yako. Ili Mungu azungumze, anasubiri upate utulivu wa usingizi, kwa sababu binadamu wanakuwa na mawazo mengi sana. Ukilala usingizi unasahau kila jambo. Kwa Mungu anasubiri utulivu, na utulivu wa mtu unapatikana wakati akilala. Haukumbuki madeni, haukumbuki maisha, na ndipo Mungu anakuja katika ulimwengu wa roho. Anakujulisha kuhusu mambo ambayo yanakutesa moyoni mwako, mambo ambayo yanakuumiza. Kwa hiyo wewe kama ni mwanga wa kuota ndoto za kukimbizwa, ninaomba ujue kwamba ni Mungu anakujibu kinachoendelea katika maisha yako. Sasa ngoja nikuonyeshe moja ya ndoto moja ambayo mara nyingi sana watu inawaumiza sana. Unaota ndoto unakimbizwa na kitu, alafu hicho kitu kinachokukimbiza kipo karibu sana kukukamata, alafu kisha unashtuka. Lakini ukikumbuka ulivyokuwa unakimbia, kila ukijaribu kukimbia miguu yako ilikuwa ni mizito sana, alafu unajaribu kutumia nguvu zako kukimbia, lakini unaona uko pale pale. Ile spidi ya kukimbia hauioni katika hali ya kawaida kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukakimbia kwa spidi ile. Ninaomba nikujulishe kitu, kama wewe umeokoka. Maandiko matakatifu yanasema kwa habari ya kuishindania imani. Maanake hapa jambo la kwanza unalotakiwa kulielewa, Mungu anakujulisha ya kwamba bidii yako kuhusu Mungu ni ndogo. Bidii yako kuhusu Mungu ni ndogo. Alafu bidii ya adui anayekutafuta wewe ni kubwa sana. Yaani adui amekuzidi nguvu za kiroho. Kwa hiyo Mungu anakuambia ongeza bidii ya kumcha Mungu, kwa sababu adui yako ana nguvu kubwa kuliko imani ulionayo. Sasa hatua ambayo unapaswa kuchukua, usikimbilie tu kufanya maombi. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, chunguza kwanza vizuri. Umempokea Yesu sawa, huna hasira? Umempokea Yesu sawa, huna majibu mabaya? Sasa kama ukachunguza ukagundua una vitu vimebakibaki, tafadhali uviache. Uviache kisha uchukue hatua ya maombi. Jambo ambalo napenda nikwambie, usipende kufanya maombi bila kujichunguza, na utakapofanya maombi hakikisha maombi usiombe kama siku zingine, chukua hatua kubwa zaidi. Lakini hapo hapo pia kuna ndoto nyingine ambayo mtu mwingine pia anaota ya kwamba kile kitu kinachomfukuza Kimemgusa ama kimemkaribia, na miguu yake ni mizito sana, na kile kitu kina spidi sana, kimemkamata au anavutana nacho. Naomba hapa unisikilize vizuri, ngoja nikuonyeshe jambo fulani hapa. Iangalie hii picha hapa, ninakuomba itazame vizuri sana hii picha, alafu kuna kitu nitakwambia kuhusiana na hii picha. Itazame vizuri sana hii picha. Hapa usiangalie kitu kingine katika hii picha, hebu angalia hiyo miguu. Unamwona huyu mtu aliyelala, ameweka miguu hivyo. Sasa naomba nikwambie kitu. Ukiwa umeota ndoto unafukuzwa, alafu unavyofukuzwa katika ile ndoto, adui yako alivyokuwa anakufukuza alikuwa na spidi sana, alafu wewe uliona miguu yako ni mizito sana. Ukishituka kutoka kwenye ndoto, kitu cha kwanza angalia miguu yako uliwekaje. Watu wengi wanaota ndoto wanakimbia, lakini miguu yao pia inakuwa mizito, miguu yao wanakuwa wameibebanisha hivi. Naomba nikuambie kitu, ni hatari ukilala usingizi miguu yako ikaa hivi, alafu adui kama ana uwezo wa kukufikia. Katika ulimwengu wa roho, yoyote anayekamatwa miguu aliweka hivi. Kama tu ulilala usingizi kitandani, miguu iliweka hivi, alafu umetenda dhambi, lazima ukamatwe. Miguu yako lazima iwe mizito. Lakini kuna jambo nataka nikuambie kuhusiana na miguu kuweka hivi. Kwa nini? Sio tu mtu anayelala, pia hata wewe binafsi ukiwa tu umekaa, miguu yako huwa unapenda kuweka hivi. Ukienda mahali popote pale unapenda kuweka miguu, kuikutanisha uko chini, achana na kulala hivyo alivyolala, kuikutanisha miguu hivyo alivyokutanisha. Hii kitu inawakilisha nini? Naomba nikueleze kitu. Ukifungwa kamba, miguu inafungwaje? Inawekwa hivyo hivyo ilivyofungwa. Ikiwa kuna hata kama askari au jambazi amekukamata akakufunga kamba, huwa miguu yako anaikutanisha hivyo. Sasa naomba nikuambie kwamba kuwekaweka miguu hivyo mara kwa mara ni matokeo ya mtu aliyefungwa kamba katika ulimwengu wa roho au minyororo katika ulimwengu wa roho. Angalia vizuri huyu mtu jinsi alivyokaa, umeona hivyo alivyoweka miguu. Sasa hivi vitu katika ulimwengu wa roho viko kikazi zaidi. Yaani mwili wako una haki vile kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wale mnaoombea watu mapepo, naomba niwajulisheni kitu hapa. Ukiwa unamwombea mtu mapepo, ukiona miguu yake ameiweka hivi, tafadhali itoe, utomfungua huyo mtu kivyovyote, kwa sababu kuna minyororo imefungwa kwenye ile miguu. Huwezi kumtoa mtu ambaye miguu yake inapenda kuwekwa hivyo wakati unamwombea. Ukiona mtu hata wakati mwingine pepo unamwombea mtu amekaa chini akiweka miguu hivyo, umtoi wala pepo alilipuki, alitoki kiurahisi sana. Na huwa linakuwa lina nguvu sana pepo kama likikunja miguu hivyo. Yaani hapo nazungumzia kwamba unaweza ukalitoa pepo lakini linaweza lisitoke. Sasa naomba nikwambie jambo moja, kama unaota ndoto za kufukuzwa alafu ukiamka asubuhi ama ukiwa umekaa mahali popote, jaribu kuchunguza mikao yako, jinsi unavyokaa. Watu wengi wanavyokaa wanawakilisha vifungo, jinsi walivyofungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona unapenda kuweka miguu hivi, ukae ukijua kwamba unatakiwa kuiombea sana hiyo miguu. Sisemi kwamba huu ni mkao mbaya, ila ninazungumzia kwamba ni rahisi sana kufungwa. Ni vizuri sasa ukaanza kuombea sana hiyo miguu yako. Ukiota tu ndoto za kufukuzwa na ng'ombe, ndoto za kufukuzwa na kitu cha kutisha, ukaona unashindwa kukimbia, ukiamka angalia jinsi ulivyokuwa umelala. Hasa angalia sana hiyo miguu yako ilikaaje, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ulikuwa unahangaika kukimbia, unashindwa. Sasa angalia miguu ulivyolala, imefungwa katika ulimwengu wa roho hiyo miguu yako. Kwa hiyo anza kushughulika na miguu. Na kuna watu wengine wamefungwa miguu, lakini wana mikao ya dharau, wana mikao ya kiburi, wana mitembeo ya kiburi, inaitwa minyororo ya kiburi, minyororo ya dharau imefungwa katika miguu yao. Wanawake wengi sana nao pia wamefungwa katika miguu, ndio maana wanapenda kuvaa vinguo vya ajabu ajabu, na wengine wanavaa cheni katika miguu yao, kwa hiyo wamefungwa wakae mikao mibaya. Kwa miguu inawakilisha wamefungwa. Ndiyo maana mtu yeyote unapomwombea, nguvu zinazotoka kwenye miguu zinakuwa ni kubwa sana. Anaweza kukupiga teke ukaumia kama haupo vizuri na Mungu.
Sasa mpendwa, bado sijakuambia ndoto hizi zinawakilisha nini, lakini bado kuna ndoto ambazo nataka nikusimulie hapa. Mfano sasa, unaota ndoto unakimbia, alafu unakimbizwa na upo uchi. Ndoto hii inawakilisha kwamba wewe umetenda dhambi na adui zako wamekurudia. Kwa hiyo naomba utubu haraka sana, kwa sababu ni hatari, hicho kinachokufukuza kitakuangamiza. Ila hawajakukamata, ila Mungu anakujulisha karibu anakukamata. Kwa hiyo kabla hujaota umekamatwa, ni vizuri ukakimbilia kanisani. Sasa ndoto nyingine unaota unafukuzwa na ng'ombe na wapo karibu sana. Ndoto hii inawakilisha ya kwamba maagano ya ukoo wako yanakufuatilia na yapo karibu sana wewe, yameamka upya. Kwa Mungu anakujulisha uombe tena maombi mapya. Lakini pia ndoto hii inakuonyesha ya kwamba kuna mtu ameamsha maagano kule nyumbani na ameyaelekeza kwako. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua mpya ya kuomba maombi mapya na kumsihi sana Roho Mtakatifu. Na wakati huu unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu usipokuwa makini, asili ya familia yako itakurudia. Unaweza kujikuta kwamba wewe unaanza kuwa mtu mwenye hasira hasira kama baba zako, kama ndugu zako, zile tabia. Unakuwa ni mtu ambaye umeokoka ama ni mtu ambaye unamtumikia Mungu, lakini una tabia zile za kifamilia uziache. Na usipokuwa makini utaanza kuwa mkali, na isitoshe unaweza ukaanza hata kulewa, na utauzoelea sana wokovu. Na hii ndoto ya mizimu ni miungu inakurudia. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambayo unaweza kuota ya kwamba unafukuzwa na mtu aliyekufa. Tafadhali, hii ni ndoto ambayo inaonyesha kwamba unainuliwa agano la mauti katika kila kitu unachokifanya. Kumbuka Mungu anasema mimi sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo unainuliwa umauti katika kazi zako zote na katika kila kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ghafla utakuwa mtu wa kukata tamaa na utakuwa ni mtu wa kuvunjika moyo na utafanya vitu nusunusu katika maisha yako. Hapo kabla ndoto hii haijatimia, unatakiwa kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Yesu alisema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Sasa usifungefunge tu, funga kwa ajili ya misheni maalum kama hii hapa ambayo umeiota. Namaanisha ya kwamba ndoto zako ndo zinakutaka ufunge, ndoto zako zinakutaka utoe sadaka, ndoto zako ndo zinakutaka uchukue hatua mpya. Hizi ndoto si za kuzichukulia kawaida. Ukiota inabidi uchukue hatua ya haraka sana. Mfano ndoto ya ng'ombe, usipokuwa makini ndoa yako itavunjika na utagombana na watoto wako. Ndoto za ng'ombe, ndoto za wafu, kitakufa kila kitu ambacho binafsi unakifikiria katika maisha yako ni kizuri. Sio za kuziacha hizi ndoto, unainuliwa agano la mauti. Sasa mtumishi wa Mungu, ninataka nifasiri kiujumla ndoto hizi zina maana gani na ni hatua gani ambazo unatakiwa kuchukua. Naomba hapa nisikilize vizuri. Utasoma katika kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote hupeleleza. Ninaomba hayo maneno uyachukue kama yalivyo, mapito yangu hupeleleza. Tafsiri yake, adui zako wamepeleleza, wamegundua kuna vitu vizuri vinakwenda kuingia katika siku zako za mbele, au kuna vitu vizuri vimeanza kuingia katika maisha yako. Sasa nasema kunitia miguu yangu katika mikatare. Kwa hiyo wanataka wakufunge miguu yako usivifikie vitu vizuri ambavyo Mungu amekuahidi au vinataka kutokea. Mfano, unaota ndoto hii unataka kuolewa, tafadhali tafadhali, bora kwanza ukailisha, ukaomba kwanza mpaka ukaacha kuota ndoto hii. Ama unaota ndoto hii unataka kuoa, tafadhali bora ukaomba kwanza, kwa sababu utaingia kwenye ndoa ukiwa umefungwa. Kitakachokutokea utapigwa. Kuna watu waliota ndoto hizi hapa ya kwamba wanafukuzwa wakapuuzia, wakaendelea na majukumu yao. Leo wanapata shida kwenye ndoa. Na kuna siku nitatafsiri ndoto ya nyoka, unamwona nyoka anakatiza mbele yako. Kuna watu waliota ndoto hizi za kufukuzwa wakaendelea kufanya biashara, na mwisho wa siku leo wanalia kwa sababu Mungu alishakuambia ya kwamba unafungwa miguu huko unakoelekea. Ndoto hizi zinajitokeza pale tu unapotaka kuelekea mlango mzuri Au unapotaka kuielekea fursa nzuri. Ukianza kuota ndoto hii ya kufukuzwa, naomba ujue kuna baraka ni wakati wako wa kuzipokea. Kwa hiyo hawa wanakuja kukufunga miguu mapema kabla hujaenda kuipokea ile baraka. Kwa hiyo wanachokifanya, wakikukamata, chochote unachoamini kwamba wewe utapokea au utapokea. Waliowahi kuota hii ndoto watakomenti hapa, wataniambia mimi niliwahi kuota hiyo ndoto na sikupokea kitu. Kwa hiyo ukiona hii ndoto, jaribu kufikiria kuna Mungu ameniahidi nini. Inaweza ikatokea vurugu, ikatokea ugomvi, shetani anakutoa kwenye position ya Mungu, anakuingiza kwenye vita. Na nyakati hizi ni nyakati mbaya sana. Kama ni kanisa linaweza likavurugika, kama ni familia inaweza ikavurugika, kama ni ndoa unaweza ukatokea ukorofi ambao hakuna mtu atakayeweza kuwashauri. Na pia hata kama una marafiki watakusaliti na watakufanyia mambo ambayo hutoamini katika maisha yako. Na ndoto hizi za kufukuzwa na ng'ombe, nataka nikuambie, usipotaka kumpokea Yesu na usipotaka kutafuta msaada kwa kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kitakachokutokea pendwa ni kwamba kila kitu kinachoitwa mali yako kitalengwa. Kufukuzwa haufukuzwi wewe, inafukuzwa hatima. Shetani apigi duka, anapiga wewe. Akikupiga wewe duka linaanguka. Akikupiga wewe kila kitu kinaanguka. Kwa hiyo kuna wakati mama mzazi au baba unaweza ukaona unafukuzwa, kumbe anafukuzwa mume wako, inafukuzwa ndoa, anafukuzwa mtoto. Ghafla tu utashangaa mtoto wako alikuwa na akili shuleni na ghafla akili hakuna. Kwa hiyo naomba nikuambie, Mungu anakujulisha ya kwamba unakwenda kupoteza hatima yako usipochukua hatua ya kumtafuta Mungu, kwa sababu umevamiwa na roho za kuzimu. Na ukianza kuota ndoto kama hizi, maombi yake usipende kuomba pepo toka. Ninaomba vunja maagano, toka maagano, lakini achana na tabia chafu, kubali kubadilika, kwa sababu ukiona ndoto kama hizi na umeokoka, kuna mahali wana mlango na wewe. Wenda una hasira, ukichokozwa kidogo tu, wenda kuna maneno unaongeaga, una tabia zao, una vitu vyao. Tafadhali, ni mwombaji sana, lakini una tabia zao, acha. Sasa mtumishi wa Mungu, hatua ambazo unapaswa kuchukua utasoma katika kitabu kile cha Maombolezo, Maombolezo 5 sura ya 7. Neno la Mungu linasema, baba zetu walitenda dhambi hata awako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tubia dhambi ya aina tatu. Dhambi ya aina tatu: dhambi ya kizazi chako, dhambi ya baba yako na dhambi ya kwako mwenyewe. Omba rehema na futa maneno uliotamkiwa katika maisha yako na watu, kwa sababu inawezekana ulitubu, lakini moja ya kitu kilichokutokea ni maneno ambayo yalitamkwa kwenye kizazi chako na hujawahi kuyatubia. Unaweza kuona Daudi alikuwa mfalme, lakini mwisho wa siku alifuatiliwa na dhambi ya mama yake. Kwa hiyo hata wewe umetubu, lakini kuna dhambi za ndugu zako zinakufuatilia. Kwa hiyo kuna siku inaweza ikakunasa dhambi ya mjomba wako, ikakunasa hata dhambi. Kuhakikisha unatubia dhambi za waliokufa, alafu sio unatubu kwa ajili yao, unatubia dhambi, maneno walioachilia kwa ajili yako unayafuta kwa damu ya Yesu. Maagano waliotamka kuhusu wewe yafute, tamka hivi: maagano waliotamka juu yangu nayafuta kwa jina la Yesu, natubia kila maneno walionitamkia. Na jinsi ya kuomba toba, hakikisha kwamba unapotamka vizazi unaomba kwa muda mrefu kidogo, kwa muda hata wa dakika 30. Yaani unatubia tu vizazi na maneno waliotamka. Alafu pia wazazi wako, tubia kila kitu walichokutamkia. Kama walikutamkia utakuwa mganga, utakuwa sijui mtu aina gani, tubia maisha yao, umaskini, ulevi. Mungu nafuta hayo maroho yasinifuatilie, kiburi, hasira, tubia hayo maroho yasije yakawa juu yangu, kila walichonitamkia. Baadaye ingia kwenye maombi ya kuanza kuvunja maagano waliofanya kuhusu wewe. Kama maagano ya damu, walifanya viapo vya damu, vunja, sambaratisha viapo vya damu, maagano yote sambaratisha, bomoa.
Biblia inasema kwamba waliwatoa watoto wao dhabihu kwa mashetani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatamka kila mahali nilipofanyika dhabihu ya mashetani, ninavunja damu yangu haiwezi kuwa dhabihu, mwili wangu hauwezi kuwa dhabihu ya mashetani. Kisha jitenge na hizo madhabahu na ujisafishe kwa damu ya mwana kondoo, na kisha umuombe Roho Mtakatifu akuongoze. Na popote pale unapokuwa unaomba, hakikisha kwamba unamuomba Roho Mtakatifu akuongoze. Jambo lingine, kama hujampokea Yesu Kristo na unaota ndoto hizi, ninakushauri usipende kuombewa. Tafadhali usichokoze hiyo vita eti kuombewa na kuacha. Na kuna watu naonaga wanaendaga kanisani wanaombewa na kuacha. Msifanye huo ujinga, hamjui mnachokifanya. Nenda kaokoke, tafuta kanisa ukaokoke. Pendwa, tafuta mchungaji akuombee sala ya toba. Lakini pia mimi nitakupa msaada siku ya leo ili uweze kulala usingizi na utalala vizuri kabisa kwa maombi ambayo nitakayekuombea. Basi kama una kiu ya kumpokea Yesu, hebu tamka maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zote na makosa yote. Kama urudi nyuma, hebu tamka: Bwana Yesu, nilikata tamaa, nirudi nyuma. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote. Tamka: narudi kwako, ninaomba unipokee. Ninaomba uniweke mikononi mwako katika jina la Yesu. Ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu katika jina la Yesu. Amen. Bwana, funika macho yako nikuombe. Bwana Yesu, ninashukuru kwa ajili ya mtumishi wako aliyekubali kuongozwa sala hii. Ninaomba sasa kwa uweza wako na nguvu zako umshike mkono mtumishi huku, mshike mkono mtumishi huku, ili awe mtumishi wako kuanzia sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Umshike mkono huku duniani kuanzia leo, maisha yake yawe ni maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sala hii nimemuunganisha na wewe. Ninaomba umsaidie, ndoto hizi anazoota zimuondoke, na maono haya anayoyaona yamtoke, na hayo mambo ambayo shetani anayafanya kwake yasifanikiwe katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu kuanzia sasa akuokoe, akutoe katika hiyo vita, akutoe katika hiyo taabu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Kama kichwa chako kinauma au tumbo lako linauma, weka mkono. Unafunguliwa sasa hivi, hata usiogope. Kama unamwamini Yesu na uko tayari kumtumikia, maneno yangu machache tu haya yanakufungua. Baba, katika jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kumfungua huyu mtu, kumtoa katika vifungo vya giza. Nimekuwa shahidi, amekiri maneno yako, na umesema katika maandiko matakatifu ya kwamba kwa kukiri kwake mtu huona wokovu. Huyu amekiri, nataka aone wokovu wako katika sasa. Ninatamka katika jina la Yesu, agano linalomfuatilia mtu huyu, roho za mang'ombe, roho za kufukuzwa, ninavunja hizi roho, ninafuta maagano ya kichawi, ninayapiga, ninayaharibu katika jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru kila nguvu zilizokukamata zikuachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wanaotaka kuangamiza vitu vyako, kuharibu maisha yako, ninawaharibu wao katika jina la Yesu. Ninawaharibu wachawi wanaokufukuza, ninaharibu mizimu, ninaharibu mapepo, mashetani na maroho mabaya. Moto yanaharibiwa katika jina la Yesu. Ninakutoa katika hiyo vita, natamka na kutoa, hautaona tena. Na kama kuna pepo limesha kuingia, nalichomoa katika jina la Yesu, naliangamiza kwa moto, nalipiga kwa upanga wa damu ya mwana kondoo, halitakuwa juu yako tena. Ninalifuta na kusambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Ninakufungua kutoka kwenye vifungo vya mashetani na majini katika jina la Yesu.
Agano lolote au kiapo chochote walichokupandikizia katika ulimwengu wa roho na kivunja na kifuta katika jina la Yesu, na ufunguliwe kutoka kwenye vifungo vya giza.
Roho ya kuzimu na iamuru yachie maisha yako, yachie nafsi yako, yachie uhai wako katika jina la Yesu. Na wote wanaokuwinda ili kukuua, ninawaua wao, ninawaangamiza wote na waharibu katika jina la Yesu Kristo lenye uhai.
Ninakufungua. Kama kuna vitu katika tumbo lako ninaviondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja maagano yote, napiga na kuharibu hiyo roho kuanzia sasa, haitakuumiza kichwa tena katika jina la Yesu. Kama umeamini nilichokuombea, umefunguliwa sasa hivi na kutamkia wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Sema amina. Angalia hayo maumivu kama unayaona tena, hutayasikia tena, ila tafuta mchungaji akuongoze. Ubarikiwe sana. Naomba usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Karibu, kuna ndoto nyingi ambazo tutatafsiri katika chaneli hii, lakini pia unaweza kutuma ndoto yako na pia nikakusaidia. Karibu sana. Nimetumia muda mwingi ili uweze kufahamu. Asante.